Kwanza manda yako kama hiyo inavyoonekana. Umeweka kwa pembe tatu. Sasa tutaanza kukunja. Kwa wale wanaoanza kujifunza, manda unaikunja hivyo, unaanzia kule ambapo ni robo duara, sio kule kwenye pembe tatu, robo duara hivyo unakunja. Ukishakunja, aidha utumie uji wa ngano kama anavyotumia dada Joy, hivyo unaweka, au utumie maji kama anavyotumia dada Neema, unaweka. Yote unapata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo usije ukasema ngano ni siku yote ikaisha. Unaweza kutumia maji au ukatumia uji wa ngano. Ukishaifunga hivyo kwa pembe tatu, inakuwa hivyo, unahakikisha imeshikana vizuri. Unaona hivyo kama inavyoonekana, unavyoonyesha imejishika vizuri. Huyu alitumia maji na huyu ametumia uji wa ngano, zote zimejishika vizuri. Alafu hapo unaanza kujaza sasa, aidha nyama au viazi au mboga mboga, lakini sisi tunaanza na nyama. Kwa hiyo utajaza nyama yako ndani, alafu unafunga. Kwa kabla hujafunga pia unaweka maji au uji wa ngano ulivyotumia vile. Unapaka pale sasa kwenye ule mstari mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Alafu unachukua ile ya juu, pembe ya juu sasa unaifunga, na hapo unafunga hivyo, unakuwa umepata sambusa ya namna hiyo. Utaendelea kwa sambusa zote.
Nimeiona vizuri.
Kwa hiyo unaona inatoka hivyo pembe tatu kama hiyo. Hiyo ni ile tuliyofungia uji wa ngano, lakini hii ni ile tuliyofungia maji na yenyewe imejifunga vizuri, ni pembe tatu vizuri kabisa. Mapishi yanahitaji muda jamani, hutakiwi kuwa na haraka jikoni. Utaendelea kwa manda zako zote au kwa kiasi cha sambusa unachotaka kupika. Kumbuka kuanzia chini kule kwenye robo duara ndo unapoanza kuikunja. Alafu kule juu ambapo ilikuwa yenyewe ni kama ncha ndio utakapofungia. Ndio itakuwa sehemu yako ya kufungia. Kwa wale wote ambao huwa wanashindwa kufunga manda za sambusa. Unafunga hivyo, unajaza nyama. Unafunga kama hivyo, unahakikisha imejifunga vizuri, unajaza nyama. Hakikisha sambusa yako unavyoifunga haiachi matobo pembeni, ili isipitishe maji, isipitishe mafuta. Samahani, wakati wa kuchoma mafuta yasiingie ndani. Kama hivyo unafunga sambusa yako vizuri. Kama hivyo inakuwa imekamilika, sambusa yako iko vizuri kabisa. Za viazi, nimeshajaza za nyama hizo hapo zinavyoonekana. Hizi ni za viazi kwa wale ambao hawatumii nyama. Unaweka viazi, mtindo wa kufunga ni ule ule. Kuna wengine wanapenda za mboga mboga, unaweza ukatumia pia mboga mboga ambao ni njegere. Wengi wanatumiaga njegere, karoti, hoho na kitunguu maji, lakini sisi hizi za kwetu ni za viazi tu, simple viazi unavichemsha. Tumechemsha na hoho na kitunguu maji pamoja na chumvi. Tutaweka na kitunguu saumu kidogo kwa ajili ya kubadilisha ladha. Ufungaji wake ni ule ule.
Nikichukua hapa yatamwagika.
Kwa hiyo hizi ni za kutumia viazi ndio zitafungwa hivyo, alafu baadaye tutaanza kuzichoma zote kwa pamoja. Sambusa zako zitakuwa kama hivyo unavyoziona hapo zinavyoonekana. Hizo ni sambusa za nyama, pia kuna sambusa za viazi humo humo. Lakini kama nilivyosema, ile ya pembeni ambayo ukikata ili upate duara zuri hatujaitupa. Tumefunga hivyo mzigo ya kuni ambayo tutatafuna wakati tunaendelea kupika sambusa zetu. Kwa hiyo tumepata mzigo wa kuni, lakini pia tumepata sambusa hizo hapo. Asanteni kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Tukutane zikishaiva, tutaonyesha jinsi zinavyokuwa na rangi nzuri. Asante. Haya jamani, sambusa zetu hizo hapo kama zinavyoonekana, zimeiva vizuri, zanyonya mafuta. Sambusa hizo Tengeneza na kaukau zile zilizobaki, kama mnavyokumbuka, hiyo ndio mzigo wa kuni tumefunga kaukau, wengine wanaita wengine mzigo wa kuni, na nyingine ilikuwa imebaki kidogo, tukatengeneza hivi maandazi yenye upepo ndani, ambayo ukitaka unafunua, unaweka kitu unachotaka kula nacho, alafu unakula. Unaona ni upepo ndani. Asanteni kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu, endelee kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya ukuaji wa chaneli yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Asanteni, bye.